Tuna defaulters, watu ambao hawajalipa. Maana sio kwamba watu hawajalipa, wameenda wamekusanya, wameweka mfukoni milioni 232. Ndugu wajumbe, milioni 232 tungekuwa tumekusanya fedha hizi 50% of it tunamaliza zahanati. Kwa matatizo kwa kweli, jamani, kama tujiangalie yako kwetu, na niwaombe tushirikiane wote ili hawa watu waweze kurudisha fedha hizi. Wakirudisha fedha hizi tutafanya vitu vingi sana, maana kwenye zahanati ulioletewa milioni 50, ukiwa na milioni 30 unaimaliza. Kwa kama ni zahanati nne unahitaji milioni 120. Wewe una hela, watu wamekusanya milioni 200 wameweka mfukoni, na sisi tupo. So niwaombe wenzangu tusaidiane, na kwenye hili naomba wakurugenzi leo baadaye tunaweza tukakaa kama nyinyi, nataka tukubaliane, lazima fedha hizi tuzikusanye ili zikamalize viporo. Serikali inatusaidia, inaleta fedha nyingi sana kwenye maendeleo. Ni jukumu letu na sisi tulioko huku chini tuisaidie serikali kwa kukusanya mapato kwa bidii ili tuweze kubridge the gap hiyo ya maendeleo. Na sisi tupo tunaangalia, naombeni tushirikiane tuongeze mapato. Nimesema hili la letters, hili nitalisema na tawatajia muone. Wilaya ya Ikungi milioni 60 hazijakusanywa. Wilaya ya Manyoni milioni 232. Wilaya ya Itigi huku ndio kwa wagonjwa kabisa hapa, milioni 330 zimekusanywa zimeenda mifukoni mwa watu. Wilaya ya Iramba milioni 376 zimekusanywa zimeenda mifukoni mwa watu. Wilaya ya Mkalama milioni 5. Wilaya ya Singida DC milioni 31. Wilaya ya Manispaa milioni 73. Ndugu wajumbe, tungekusanya fedha hizi, viporo vyote tunavyosema tusingevimaliza.